Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Tuko live kupitia Maswa Digital TV. Nenda YouTube, kaandike Maswa Digital TV. Subscribe, like, comment na sambaza linki ili kusudi wajanja tuwe wengi mjini. Mastori ni mengi sana Maswa Digital TV kule, na mimi niko live. Kuna Bruno Gomez, kuna Duke Abuya. Ulimtazama Duke Abuya? Jamaa yule ni mzuri sana. Kuna mtu anaitwa Marufu HK, naye ni mzuri sana. Kuna Morris Chukwa, naye ni mzuri. Kuna Yusuf Kagoma na kuna Azizi Andabwile. Eneo la kiungo la Singida hilo. Eneo la kiungo la Simba la Clatous Chota Chama ambaye leo hatakuwepo kulingana na kadi, lakini pia lina Saido Ntibazonkiza, lina Mzamiru Yasin, Sadio Kanouté na Fabrice Ngoma. Hili ndio eneo la kiungo la wapi? La Simba Sports Club.
Ya Simba.
Kulingana na makubaliano ambayo ya kimkataba sijajua, lakini ile mkataba nilifanikiwa kuona mkataba wa Simba na Singida kuhusiana na wachezaji wawili Habibu Kiombo pamoja na Joash Onyango. Huenda Joash Onyango asikuwepo au asiwepo leo na Kiombo, kwa sababu mkataba wao unasema kwamba endapo tukikutana sisi mimi na wewe usiwachezeshe hawa baba.
Na Kiombo. Usiwachezeshe.
We, yani ukome usisubutu. Kwa hiyo huenda akakosekana Onyango, jitu mwitu. Kiombo sio shida, yani Kiombo hata akikosekana mimi kwenye kikosi cha Singida sipati shida. Ila akikosekana huyu mwamba eneo la backline, na iona shida inaenda kutokea kwa upande wa Singida Big Stars.
Wa Singida Fountain Gate.
Sawa?
Singida Fountain Gate.
Singida Fountain Gate, yani shakalili bwana. Dani, tutaenda kushuhudia game ya namna gani? Ina utamu utamu au ni kama ya jana tu?
Mechi ya leo na mechi ya jana kwangu mimi naziona kwamba ni mechi ambazo hazitakuwa na tofauti kubwa sana. Kwa jinsi ambavyo nimejaribu kuiangalia Singida Fountain Gate hata kabla ya kwenda huko Singida Big Stars, bado tumeona kwamba ni timu ambayo inajaribu kujifananisha na vilabu hivi vya Simba na Yanga, nikiamini kwamba kuwa na bench bora la ufundi, kuwa na usajili mzuri, kuwalipa vizuri, usafiri mzuri, hasa wao wanaona kwamba ni sehemu ya kuweza kujilinganisha na vilabu hivi vya Simba na Yanga. Ukija ukiangalia katika mchezo ambao wamekutana kabla ya kuwa Singida Fountain Gate, Singida Big Stars katika mchezo wake wa kwanza ilikuwa ni 1-1 katika uwanja wa pale CCM Leeds. Lakini mchezo wa marudiano Singida Big Stars anakula anatandikwa, ilikuwa ni 4-1 mbele ya klabu ya Simba. Singida Fountain Gate sisemi kwamba ni wabaya, lakini bado karata yangu naiangushia kwa upande wa klabu ya Simba. Kwa upande wa kikosi cha Simba, performance ya Simba, mwalimu waliye naye, licha kwamba wao wana maingizo mengi sana, wanaonana, kuna Rose Jose Miquissone, Shemalon, lakini pia kuna Ngoma, kuna Klamo.
Ngoma.
Kutoka Klamo kuna huyu nani huyu kuna Kazi, kama vile maingizo 7 au 8 hivi ambao wameweza kuingia katika klabu ya Simba. Sasa sijajua ni kwa namna gani mwalimu Robertinho ataweza kuwatumia hawa watu. Kama kwa muda wote ambao wamekaa kule nchini Uturuki wameshatengeneza combination, lakini katika mechi ambayo niweza kuona katika mechi ya Power Dynamo bado kuna doubt ambayo najiuliza kwamba Simba ilikuwa bado hajatengeneza ule muunganiko, chemistry bado Simba hajatengeneza. Sasa sijajua kwa siku hizi ambazo baada ya kutoka kwenye Simba Day kama anaweza kukaa kwa chini wakaweza kupitia mchezo wao ambao waweza kucheza dhidi ya Power Dynamo wataweza kurekebisha, kwa sababu kuna maeneo ambayo Simba alikuwa anashikani kwamba kulikuwa kuna muunganiko kwamba ni wakati gani ambao Simba akashambulia, lakini pia ni wakati gani ambapo mchezaji wa Simba anaweza kaenda kwenye eneo ambalo ni hatari. Ukiangalia katika mchezo wa Simba Day kulikuwa na pasi ambazo alizipiga nani huyu Onana, pasi mpenyezo ambazo akizipiga, lakini kulikuwa hakuna mawasiliano kwamba kuna mawasiliano yapi kwamba wewe unapiga pasi mpenyezo na mimi nikimbia katika eneo ambalo wewe unalopiga. Hayo makosa yalikuwepo, lakini kwenye beki ya Simba Shemalon na Henock Inonga. Henock Inonga kipindi kile anacheza na Joash Onyango. Kulikuwa na makosa madogo madogo ambayo alikuwa anafanya, na ndio maana wakati mwingine Henock Inonga alikuwa akienda kufanya labda akipanda juu, unamuona Joash Onyango anakuja kwenye eneo la Henock Inonga. Lakini katika mchezo wa Power Dynamo wakati mwingine Henock Inonga alikuwa anajisahau, anapanda mbele zaidi, ikipigwa ya haraka haraka anajikuta Shemaloni yuko peke yake. Sasa moja kati ya makosa ambayo niweza kuiona katika mchezo huu wa Simba ilikuwa ni hayo. Lakini mimi na imani kwamba kwa siku ambazo wamekaa Simba watakuwa wameshatengeneza kikosi ambacho sasa kitakuwa na muunganiko ama chemistry ambayo itakuwa ni nzuri. Lakini kumbuka leo hii unacheza Hauna Master Pass, Master Assist, Kratos, Chota, Chama, Mwamba wa Lusaka.
Chota Chama.
Na tukiri kwamba siku zote Simba ambapo anapocheza hana Kratos, Chota, Chama, Mwamba wa Lusaka, amekuwa na haso sana.
Mambo yanabadilikaga mjini.
Anapata matokeo lakini kwa kuhaso sana. Pitia mechi zote ambazo Simba amecheza pasina kuwa na Chama, wanafunga tukatai, lakini yani kuna ile kuhaso sana. Yani Simba wanafunga lakini kwa shida sana.
Nafunga ila kwa shida. Kwa shida.
Lakini anapokuwepo Mwamba wa Lusaka, kwanza yule ni soft players, kwamba sisi tunataka mpira soft laini.
Mlaini yani.
Yaani kwanza mambo yeye mwendo anatengeneza. Lakini leo unaenda kwenye mechi muhimu kama hii hauna Chama.
Unamkosa Chama.